Haya, nyie wambea, nyie kutwa kukicha kufuatilia mambo ya watu, kufuatilia nani kafanya hivi, alafu mnakuja kuripoti taarifa ambazo hata hamjatumwa. Mna jambo lenu huku. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kaamua kuwachamba, kushusha kichambo kizito, yani kichambo ambacho hakizungumziki, balaa juu ya balaa. Ehe, sasa ka hapo hapo Simba la Masimba Dangote, hapa namzungumzia Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuwatupia vijembe nyie ambao kutwa kucha kuzungumzia maisha ya watu ambao hamjatumwa. Kazi kusema ho kafanya hivi, Diamond kafanya vile, mambo kibao, mnamsema, mnamchamba, mna nini. Kaeni hapo mtulie niwaambie Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema nini? Ehe, tutege masikio jamani wote. Wambea mpo? Onyo, sijatoa mtu yoyote kuwa msemaji wa karia ama maisha yangu. Hivyo lolote litakalozungumzwa na yoyote kuhusu mimi, aidha aliye karibu nami ama asiye na ukaribu, naomba lipuuzwe na lisiaminiwe. Nitakapotaka kutoa taarifa ama ujumbe wowote kuhusu maisha yangu, nitaongea mwenyewe. Ukiamua kuamini lolote kutoka kwa wengine, then huo utakuwa ni ujinga wako na nisilaumiwe matokeo yake. Umesikia? Diamond Platnumz ndo amezungumza hivyo. Kwa hiyo kazi kwenu nyie ambao mnaosikiliza maneno ya kando kando, hajaeka mtu wa kuzungumza maisha yake. Akitaka kuzungumza ni yeye mwenyewe ataenda sehemu husika, atazungumza maisha yake. Kwa hiyo ukiamua kuyasikiliza ya watu ukaacha kumsikiliza Diamond, matokeo yatakayotokea hapo, amesema chochote kitakachotokea basi itakuwa ni ujinga wako wewe ambao umeamua kuamini watu wengine badala yake. Umesikia huko eh? Sasa nyie ambao mnazungumza oh, kafanya vile, kafanya, hataki. Yeye hataki mtu yote kuzungumza maisha yake. Anasema yeye mwenyewe ndiye atakayezungumza kuhusiana na maisha yake. Kaeni kando. Nyie wengine kaeni kando, muacheni Diamond na maisha yake. Kwa usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye Dodoma TV. Jina langu ni Hermina Donat.